Jina na kiti yenye umekalia huko. Unajua kuna siku naweza tembea huku nifungie. Useme nilienda kwa spika kanifungia, leo haongei. Karibu. Sema jina na
Asanteni sana. Mimi naitwa Dennis Wanjala kutoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kidogo tu acha nipeane simu yangu pia mimi wanirekodi. Haya, kwa majina ni Dennis Wanjala, natoka Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi sichukuangi cheo huko. Sisi ni wale ambassador, tunaletanga vitu vizuri vizuri hapo. Sasa nimeona hapa mna maneno ya ni nani ataongoza Kenya 2027. Na mimi wacha niwaambie Wakenya hapa ukweli. Hatuwezi kufanya vitu ya pata potea. Hatuwezi kufanya vitu ya pata potea. Nimeona mwingine anakuja kusema ati hata nguruwe itaongoza, sijui hata ng'ombe itaongoza. Hatutaenda hiyo njia. Sisi we cannot mess this country again 2027. Kwa hii grupu yote ya opposition, mimi nimeona tu kuna mtu hapo ndiye anaweza hii kazi. Tukiangalia ndugu yetu Kalonzo tunampenda, ni mtoto wetu, si ni ukweli? Ni mtoto wetu tunampenda, lakini maneno ya hapa juu akae kando kidogo. Tukiangalia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mtoto wetu tunampenda, atatupea kura, lakini wameongoza sana, pia hesabu kando. Tumebaki na watu wawili, tuko na Sifuna. Sifuna ni mtoto wetu, natoka naye kaunti moja, sawa, lakini bado mpaka 2032 tutaangalia maneno yake. Tumebaki na mtu mmoja ambaye ni Fred Okengo Matiang'i. And I want to tell you why this man is a good bet to be the president of this country. Watu wamekuwa wakiunderrate huyu mjamaa eti hajui kuongea. We are not searching a politician. We are searching a person who can remove this country from the mess William Ruto ametuweka. Ama namna gani? Ama nyinyi mnasemaje bwana? Sasa ukiangalia Fred Matiang'i, and we go with record. Hao watu wote wako opposition, lazima tuangalie record yao ni gani. Fred Matiang'i, I can say the record here. Inajionyesha wakati alikuwa Minister of Defense, Minister of Security, tuliona kazi alifanya. Wakati amekuwa kwa education, si saa hii watoto wenyu wanatembeanga na gasi, basi imepakwa rangi. Courtesy of who? Si Fred Matiang'i. Akiwa kwa nini ICT, si saa hii mko digital, ni nani alileta? Si Matiang'i. Mtu ambaye anaweza pigana corruption ni mmoja tu, huyu Fred Matiang'i. Na mtu mwenye anaogopewa kwa hii grupu yote asikuwe rais ni huyo Matiang'i, sababu kuna some criminals wataenda kufungwa na huyu jamaa. Sasa wataki akuwe president. Ninawaambia hapa ukweli. Mimi nawapenda ndugu zangu wa Kisii. Unajua watu wanasemanga ati nyinyi ni wachache na 2027 muongezeke ama namna gani? Si tunawapea bet ya huyu mtoto wenyu, na sisi Waluhya tuwapee Sifuna hapa nyuma, si tusonge mbele. Sasa kuna watu wanasema ati sisi ati wale wa Kisii na Waluhya ati hawawezi tosha hii Kenya. Mimi nawauliza, si tulikuwa tunapigia Raila Amolo Odinga kura? Sa alikuwa anapita, wanatuambia ameibiwa. Sisi tumesema round hii mtu ambaye tunaenda kuweka president wa Kenya ni Fred Okengo Matiang'i, na kama umutaki pack na upotee, hatukupembelezi pia. Unajua hii Kenya sasa mahali imefikia, mahali imefikia, acha niwaambie Wakenya kitu kimoja. Watu wameunderrate Fred sana kwa muda mrefu, na hao Wakisii pia hawajui kutetea mtoto wao. Sasa mimi nimejitokeza na mimi nimesema kufanyike nini kwa hii grupu yote, kwa hii grupu yote ya opposition. Kama watachezea Fred Matiang'i asikuwe flag bearer, kitaumana my friend. Mimi sitapembeleza mtu hapo, sababu hatuwezi kukuja kumess inchi ati imagine tuanze kutafuta mtu amekuwa kwa serikali wakati wa Moi, amekuwa kwa serikali wakati wa Mwai Kibaki, ati tena tunamleta akuwe president. Ameachieve nini? Akuja atuambie. Zero. Huyo mwingine sa amekuwa deputy president, Aliachieve nini? Na hata nikisema hivyo atasema nawapiga. Mimi natetea ni mtu mwenye anaweza fanya kazi. Mimi mtu asiniambie ati mimi sijui nikisema hivi ati niko two term. Mimi natetea mtu ambaye ataokoa nchi. Na mtu mwenye anaweza funga William Ruto, acha niwaambie, huyu Matiang'i. Unajua jamaa akiweka Biblia chini, William Ruto anatoroka. Sababu tutafunga, tutafunga, mimi nawaambia ukweli. Huyo tutafunga. Na unajua mimi nilikuwa na Fred. Mimi nimekuwa na opportunity kidogo, nikasalimia Fred kidogo, tukakaa kwa meeting kidogo, nikamuuliza maswali kama anaweza kutufungia huyu jamaa. Akatuambia yeye akiweka tu Biblia chini, sharia iko, atatufungia huyo jamaa once and for all. Na hiyo ndio sisi kitu tunataka. Kama Wakenya mnataka sekta ya healthcare ifanye kazi, chagua Fred Matiang'i. Kama unataka sekta ya education, sababu wakati Fred alikuwa education mliona kazi alifanya. Mimi nakwambia hata CBC itakusumbua. Na hata amesema hii maneno ya education from primary to university itakuwa bure. Si kuwa bure, nyinyi mnasaidika. Kitu ambaye inaharibu inafanya wazazi wakuwe maskini ni school fees ya shule. Wakati umetolewa hiyo mzigo, wewe mzazi uko sawa. Sasa mimi nawaomba Wakenya, nawaomba Wakenya tushikane mkono, tumsupport Fred Okengo Matiang'i achukue kiti ya urais ili tuhakikishe kuwa Wakenya wametoka kwa ulindi la umaskini. Hiyo ndio kitu sisi tunataka. Hao wengine tutawapea kazi wafanye. Sababu mimi ninajua kitu ya kwanza ninajua ndugu zetu kutoka Kisiland. Mimi ninawaomba, huyu ni mtoto wenyu. Si ni sawa? Nyinyi lazima mkue kipao ya mbele kusukuma mtoto wenyu. Watu wanaanza kuchezea Fred Matiang'i na nyinyi mnaangalia tu. Mtu akichezea ule jamaa, pita na mtu. Hapana pembeleza mtu. Mimi huwezi simama hapa tu unasema Sifuna, Sifuna. Sifuna mimi ni mtoto wetu. Ukicheza naye mbaya, mimi napita na wewe. Sababu hiyo ni damu yetu. Sasa mimi nawaambia Wakisii, tafadhalini tu support Fred Matiang'i atutengenezee Kenya, future ya watoto wetu ikuwe mzuri. Mnanisikia nyinyi? Wakenya mnanisikia? Muko na plan? Plan ni Fred ama mnataka kucheza game ya propaganda? Si muko chonjo? Tamu ni moja na mimi nimewambia Fred Matiang'i anatosha. Asanteni sana.
Shika mtu ya Sifuna wako hapa anakusalamia bwana. Wanjala, nice to meet you. Habari yako?
Mzuri sana.
Sawa, usalamie Natembeya, mwambia mimi ni
Asante sana.